Father, we thank you so much for today. Tunalibariki jina lako Mungu, tunaliinua. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye neema na rehema. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Yeyote anaenda kusikia, naomba Roho yako Mtakatifu akapate kumwezesha kuelewa na kutumia yale mambo ambayo Bwana anaenda kuyafundisha sawasawa na maongozi ya Roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu na nakukaribisha kuendelea katika sehemu ya pili ya somo letu, namna ya kusikia, I mean, namna ya kutumia muda na Mungu. Lakini leo mara mwisho nilifundisha namna umuhimu wa kutumia muda na Mungu. Leo sehemu ya pili nafundisha namna ya kutumia muda na Mungu. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Naamini kwamba utabarikiwa. Jina langu Amani Mapamba, nakupenda na Mungu ana mpango na maisha yako. Namna gani ya kutumia muda na Mungu? Nilifundisha wiki iliyopita kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kusogea mbele za Mungu, kutumia muda na Mungu kila siku. Muda binafsi na Mungu. Unaenda mbele za Mungu, unatumia muda binafsi na Mungu. Tulisoma maandiko mengi, tukaona namna ambavyo Bwana Yesu mwenyewe alikuwa anatumia muda wake. Biblia inasema kwamba alikuwa akijitenga akaenda kuomba. Tukaona ambavyo alitamani wanafunzi wake waishi hayo maisha. Lakini pia tukaona baadhi ya watu, Danieli alikuwa akitumia muda wake pamoja na Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Danieli, tunaona ilikuwa ni kawaida yake. Lakini namna gani ya kutumia muda na Mungu? Leo nataka niongee. Mara nyingi huwa nikimfundisha mtu au nikamhubiria mtu akampa Yesu maisha yake, moja ya jambo la msingi wanaoambia kwamba jitahidi uwe na muda na Mungu kila siku. Na wengine wamekuwa wakiniuliza swali, nifanyeje ili nitumie muda na Mungu? Nashindwa kutumia muda na Mungu, nifanyeje? Kwa hiyo swali kama hili leo litakuwa na majibu, au naweza kusema sehemu ya majibu, kwa sababu mwalimu mkamilifu ni Roho Mtakatifu. Lakini ninakupa sehemu ambayo inaweza kukusaidia kutumia muda na Mungu, na imekuwa ya baraka kwenye maisha yangu. Ninafundisha kitu ambacho moyo wangu umekiona, umekiishi, na ninajua namna ambavyo imebadilisha maisha yangu kwa sehemu kubwa sana, na na uhakika na wewe pia inaweza kukusaidia kubadilisha maisha yako na kupeleka maisha yako sehemu nyingine katika mahusiano yako na Mungu mwenyewe. Na Roho Mtakatifu, naamini ni kazi kubwa ya Roho Mtakatifu anayofanya kwenye maisha ya mtu, kwa kuwa na muda wa kutumia pamoja na Mungu. Kuna baraka nyingi sana hapo. Sasa nishazizungumza katika sehemu iliyopita. Utaifuata YouTube, unaweza kuangalia sehemu ya kwanza, ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza umuhimu wa kutumia muda na Mungu, na sasa namna ya kutumia muda na Mungu. Kipengele cha kwanza ninachoenda kuanza nacho kuzungumzia it's a shocking, kinashangaza kidogo, kwa sababu nitaenda kuambia kwamba kitu cha kwanza kabisa, hakuna formula kwenye namna ya kutumia muda na Mungu. Hakuna formula, kwa sababu tukienda kwenye maandiko tukaangalia, hatuioni formula kwenye namna ya kutumia muda na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukaja hapa tukatoa formula na hii ndio namna ya kutumia muda na Mungu. Wanafunzi wa Bwana Yesu walivyomwendea Bwana Yesu wakamuuliza, wakamwomba tufundishe kuomba. Hii ndio jambo pekee wanafunzi wa Yesu wameenda kwa Bwana Yesu kumwambia. Na Bwana Yesu alivyokuwa na wajibu, hakuwajibu sasa mnapoanza kuomba anzeni kuomba mkisema hivi hivi kwamba mimi ndo ninavyoomba hivi na hivi. Au maombi ya Yesu hayajaandikwa kwamba Yesu alikuwa anaomba siku 40 ameenda mlimani, Yesu akaanza kuomba A B C D E. Imeandikwa mambo machache tu, lakini katika yale machache Yesu alikesha usiku kucha. Alikuwa anafanya nini? Haya ndio maswali ya muhimu kujiuliza mtu ambaye unatembea na Yesu. Unajiuliza, hivi ule muda Bwana Yesu, Musa alivyokuwa siku 40 mlimani na siku 40 zingine, alikuwa anazungumza nini na Mungu? Hivi ndio vitu vya muhimu ambavyo roho zetu inabidi iwe inavitamani, inavitamani, inavitamani. Na tunapokuwa katika haya ndivyo ambavyo tunakuwa katika kumjua Mungu zaidi. Sasa ni kama nilivyoanza kusema, hakuna formula katika kutumia muda na Mungu. Of course kuna mambo ya kuzingatia, of course kuna mambo ambayo huwa yanatokea na kuna mambo huwa tunayafanya, lakini hakuna formula kamili ya kwamba hii ndio namna ya kutumia muda na Mungu. Ukienda mbele za Mungu ufanye hivi. Hapana. Lakini naenda kukuambia mambo ambayo huwa yanafanyika mara nyingi mtu anapokuwa anatumia muda na Mungu, au vitu gani unaweza ukavifanya unapokuwa unatumia muda na Mungu. Nimeandika vitu vingi na Naamini ni vitu vya msingi ambavyo Roho wa Mungu anafanya kazi pamoja na sisi katika kuvitimiza. Kitu cha kwanza ambacho naweza kusema unaweza kufanya unapokuwa unatumia muda na Mungu. Kitu cha kwanza ni kuabudu. Kitu cha pili, kusifu. Kumsifu Mungu, unamsifu Mungu. Kitu cha tatu, kutulia kimya mbele zake. Kitu cha nne, kutafakari. Tano, kusoma Biblia. Sita, kuomba. Sasa kuomba ina mambo mengi kidogo, lakini nitarudi kule juu kwanza, alafu nitakwambia. Na kwa nini watu wanasema mbona ni ngumu sana kukaa na Mungu saa moja, mbona yani saa moja kukaa mbele za Bwana, mbona ngumu? Mimi ninakwambia ukiamua kuanza kutembea katika hivi vitu naenda kufundisha leo, saa moja mbele za Mungu utaona ni muda mchache. Utatamani mara nyingine masaa mawili au hata zaidi, kwa sababu unakuwa haumalizi. Na sio kwamba nafundisha hivi ili uingie kwenye hiyo formula, kwa sababu mtu wa kwanza anayepaswa kutufundisha namna ya kukaa mbele za Mungu au anayetushirikisha ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa ujazo wa Roho Mtakatifu ili mtu atumie muda mwingi pamoja na Mungu. Na ninafahamu kuna uzuri wa kunena kwa lugha. Mimi mwenyewe huwa naomba sana katika kunena kwa lugha. Nimeandika kitabu cha umuhimu wa kunena kwa lugha, moja ya kitabu changu ambacho nakipenda sana, umuhimu wa kunena kwa lugha. Ninaamini kuhusu kunena kwa lugha ni muhimu. Lakini sio wakati wote utaingia mbele za Bwana utanena kwa lugha mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna mara nyingine huwa hata mimi nafanya hivi, naingia mbele za Bwana nanena kwa lugha almost mwanzo mpaka mwisho, au nikiwa na saa moja ya kutumia mbele za Mungu nakuta dakika 40, 50, 55 nimenena kwa lugha, alafu hizo dakika chache zingine ndio nikaomba kwa Kiswahili au kwa lugha ambayo inaeleweka naweza nikasema. Kwa hiyo lakini unakuta muda mwingi nimetumia kunena kwa lugha. Hata mara nyingine nimeomba muda mrefu nikanena kwa lugha kwa muda mrefu, na mpaka mara nyingine kaja kumaliza nikamaliza tu labda kumshukuru Mungu, lakini ambao kwa lugha ya kwangu, lakini nimenena kwa lugha tu muda wote. Kwa hiyo ninafahamu sehemu na umuhimu wa kunena kwa lugha katika ili eneo, na nitalizungumzia hapo hapo baadaye. Lakini kwanza naongea zile namna ambavyo mtu anaweza akaenda mbele za Bwana na kutumia muda pamoja na Mungu. Kwa nini sehemu ya kwanza ya muhimu sana naenda kwanza nayo, nazungumza kuhusu kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu na kukaa kimya mbele za Mungu. Kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu na kukaa kimya mbele za Mungu. Sehemu za kwanza hii ni ya muhimu sana unaposogea mbele za Mungu. Kwa nini? Mara ya mwisho nilifundisha kwamba mwanadamu ni ana sehemu tatu: roho, nafsi na mwili. Roho ya mwanadamu anapokuwa amempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha. Kwa hiyo kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba mwanadamu ana sehemu tatu: roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo roho ya mwanadamu hiyo imeokoka, hiyo imezaliwa mara ya pili, imeunganika na roho ya Mungu kulingana na kitabu cha Korintho wa kwanza 6, imeunganika na roho ya Mungu. Kwa hiyo hii roho ya mwanadamu ambayo imeunganika pamoja na Mungu imefanyika kuwa roho moja naye. Hii roho ya mwanadamu yenyewe inakuwa ipo tayari wakati wote kukutana na Mungu. Sasa mwili wa mwanadamu wenyewe wakati wote hauko tayari kukutana na Mungu, na ndio maana Biblia inatuambia tuenende kwa roho, maana tutatimiza tamaa za mwili. Lakini pia Biblia inatuambia kwamba tunabidi tuutiishe mwili. Unaona, tuutiishe mwili. Kwa tunapokuwa tunautiisha mwili, maana yake tunakuwa tunaenenda kwa roho. Lakini hii vita kati ya roho na mwili vinafanyika katika nafsi, ambapo kuna akili, kuna utashi, upambanuzi. Hapo ndio unapofanyika kwenye utashi au akili, au kwa lugha nyingine mara nyingine nasema kwenye moyo pia. Kwa hiyo ili kwenye eneo hili ndio vita inafanyika. Sasa katika siku nzima mwanadamu anapokuwa kwenye shughuli zake za duniani, za kawaida, naweza nikasema ameenda kwenye kazi, amepanda basi, ameendesha gari na kukutana na vitu vya kila siku ambao vipo vio vitu viko katika ulimwengu wa mwili. Mwili unakuwa active, unakuwa unatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo akili yake inakuwa imeungamanishwa sana na matumizi ya mwili kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu hiyo, kama roho yake haijawa ina nguvu ya kutosha, au naweza hata kama roho ina nguvu ya kutosha, kimsingi unakuta una drain, unakauka mpaka kuja kufika jioni, umerudi nyumbani, umeshakutana na mambo mengi, na uenda nyumbani pia ukutana na mambo mengine mengi, na umetumia simu, umefanya hiki, umefanya kile, taarifa zimepita hizi, zimepita zile, unapita sehemu watu wanatukana, nyimbo chafu zinaimbwa, unasafiri au I mean, one way or another unakutana na vitu vingi kwenye ulimwengu wa leo. Kwa hiyo ile wakati tunapokwenda mbele za Mungu sasa, mwili wako, roho yako inakuwa ina udhaifu fulani. Sasa roho yako sio kwamba kimsingi inakuwa imepungua nguvu, bado imeungamanika na roho ya Mungu, ila haina nguvu katika ulimwengu, katika nafsi yako, katika utashi, katika akili yako, kwa sababu mwili umekuwa na muda mwingi wa kuactivate, wa kuchochea mwili. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu sasa, ni rahisi kwa wakati huo kuwa na mawazo mengi. Unawaza kazi, unawaza biashara, unawaza mambo uliyoyasikia, unawaza mambo uliyoyaona. Kwa hiyo unasogea mbele za Mungu hayo mawazo yakiwepo. Sasa hayo mambo inabidi yafe. Na ndio maana kuna umuhimu sana unapokwenda mbele za Mungu kuwa na muda wa kumwimbia Mungu, kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, au kukaa kimya ile ya kukaa kimya kwa ajili ya kumshangaa Mungu. Naweza nikasema yes, this is a good way. Kumshangaa Mungu. Zaburi anasema kwamba to behold, kutazama uzuri wake, to behold your beautiness, your beauty, to behold your beauty, kutazama uzuri wako. Yani ile kukaa mbele za Mungu na naweza kutumia neno kutafakari, lakini natamani sana kusema kutazama uzuri wake, jinsi Mungu alivyo mzuri, jinsi Mungu alivyo mwema. Kwa hiyo unautazama ule uzuri wa Mungu. Kwa hiyo naposogea mbele za Mungu namna hii na kutumia muda huu wa kutosha kumwabudu Mungu na kumwimbia, hakuna Mungu kama wewe, wewe ni mfalme Bwana, unatosha, unastahili. Nikiangalia fadhili zako, nikiangalia ukuu wako, nikiangalia wema wako, nikiangalia kwa unakuwa una hapo nimechanganya of course kuabudu na kusifu. Kwa unaweza ukawa unamsifu Mungu kwa wema wake na kwa fadhili zake na kwa ukuu wake, lakini unaweza ukaenda mbele za Mungu na muabudu, ninakuabudu wewe Bwana, ninaachilia vyote kwako, ninaachilia vyote kwako, ninakupenda, ninakuabudu, I worship you. Mara nyingine unaweza ukajikuta unaamua kulala kifudifudi, au unaweza ukaamua kupiga magoti au kuinua mikono juu uko peke yako. Mimi huwa napenda sana kuweka wimbo wa kuabudu pembeni. Sio wakati wote, lakini huwa napenda kuweka wimbo wa kuabudu pembeni ambao ni wimbo wa kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu, lakini mara nyingi huwa napenda wimbo wa polepole, kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu, namtukuza Mungu kwa vile Mungu alivyo wa ajabu, vile Mungu anavyofanya, vile Mungu alivyo mkuu, vile Mungu alivyo, yani hivyo. Sasa mara nyingine hapa ni rahisi pia kukosea kwa kuweka wimbo ambao wewe unaenda maombi, unaleta maombi yako, yani maombi ambayo yanakuwa yanahitaji vitu, unaelewa? Ni rahisi sana kuweka kitu cha namna hiyo, kwa sababu nyimbo nyingi pia ambazo zinaitwa nyimbo za kuabudu mara nyingine sio nyimbo za kuabudu, ni nyimbo za maombi. Yani it's a prayer, it's a song of prayer, ni wimbo wa kuomba kitu mbele za Mungu ambao ni nzuri, lakini haifai kwa wakati huu, kwa sababu huu wakati sio wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kujinyenyekeza mbele za Mungu, ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu. Kwa hiyo ni wakati wa muhimu sana kwenye zile ule muda wa kwa kwanza kuingia mbele za Mungu. Zaburi 100 mstari wa 4 inasema nitaingia, I will enter his gates with thanksgiving, I will enter his courts with praise. Nitaingia malangoni kwake kwa sifa na nywani mwake kwa shukrani, or otherwise around anyways. Kwa hiyo ninaingia mbele za Mungu, I will enter his gates with thanksgiving. Nitaingia katika malango yake kwa kushukuru, kwa kushukuru nitaanza kumwambia Mungu asante. Unaona, unaenda mbele za Mungu, moyo wako umekuwa na vitu vingi ambavyo vingine huvikumbuki. Sasa unapokuwa umekaa kimya pale, vitu vinaanza kuja vingi kichwani. Kwa sababu vitu vinavyoanza kuja vingi kichwani, unaanza kumwambia Bwana asante kwa siku ya leo. Umekuwa pamoja nami tangu asubuhi. Ninakushukuru Mungu, I worship you. Ninakuabudu Bwana. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Na usiogope kurudia neno, usiogope kurudia maneno. Watu wengine wanasema kwamba kwa sababu kuna mtu anasema unapoomba usirudie rudie. No, no, no. Kwenye sifa tunarudia rudia. Naona Zaburi inarudia, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Mstari tena unaofuata, kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Mstari tena unaofuata, kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako za milele. Mstari tena unaofuata, kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako za milele. Anarudia rudia kwenye kumsifu Mungu, narudia rudia. Kwani kwa nyimbo za sifa tunaimbaje? Si tunaimba kwa kurudia rudia maneno yale yale. Hakuna Mungu kama wewe. Sauti yangu sio nzuri sana anyways. Tunaweza tukarudia hata nusu saa, tunarudia maneno yale yale ya kumsifu Mungu na kumsifu Mungu. Kwa unapokuwa katika kumsifu Mungu au kumwabudu Mungu au niseme kujiachilia mbele za Mungu, unaweza kuwa unaongea maneno ya kujirudia. Mara nyingine mimi ukiwa naongea maneno ya kujirudia, unakuta natumia saa moja, asante Yesu, nakupenda Yesu. Hata natembea barabarani mara nyingine, asante Yesu, nakupenda Yesu, asante Yesu, nakupenda Yesu, asante Yesu, nakupenda Yesu, asante Yesu, nakupenda Yesu, asante Yesu. Yaani nakurudia muda mrefu. Nakumbuka napokuwa nimeenda kuhubiri mikutano, kwa sababu kule huwa Nakuwa sina mambo mengi, sina kazi ambayo nakuwa naifanya. Mara nyingi wanapenda nisiwe na kazi za shughuli za kiofisi. Sitaki kuwaza biashara, sitaki kuwaza chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi sio mhudumu wa injili ya muda wote ninafanya na shughuli zangu za maisha zingine. Kwa hiyo napokuwa huko huwa mara nyingi sitamani, mara nyingine natokea, lakini huwa sitamani kuwa na muda wa namna hiyo. Kwa hiyo unakuta nimeamka asubuhi kama nipo maombi, maana yake sitakula au ile nimeamka, tunakuwa mara nyingi tuna ibada ya pamoja, tuna kabla hiyo tumeamka tuna ibada ya pamoja, baada ya ibada ya pamoja tunaweza tukapata chai, kila mtu akaendelea na maisha yake, tunasubiri tena tunakuwa na ibada ya pamoja labda mchana. Sasa huo wakati ambao nakuwa hapo peke yangu, siko na timu yangu, huwa mara nyingi huwa nakaa peke yangu, naanza kumwambia Mungu, asante Yesu, naomba unitumie leo Yesu, asante Yesu. Mara nyingine nakuwa narudia hilo leo neno tu, asante Yesu, naomba leo nitumie Yesu, asante Yesu, naomba leo nitumie Yesu, asante Yesu. Hata masaa mawili, hata matatu, hata manne, kwa sababu nimekaa tu hapo na Biblia yangu nimeishikilia, mara nyingine nimejilaza chini, naambia tu Yesu, naomba unitumie leo, naomba unitumie leo. Mara nyingine naenda kwa lugha, mara nyingine naendelea tu kuomba hivyo, lakini muda mwingi huwa naomba hivyo, Bwana naomba nitumie. Na sio wakati wote nakuwa naongea mfululizo, mara nyingine naongea afu natulia kimya, baada ya dakika 5 naendelea tena kumwambia Mungu, na asante Yesu, naomba unitumie leo, onekana leo Yesu, onekana leo Yesu. Unakaa mbele za Mungu. Yaani hiyo inatengeneza, inaiandaa roho kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Mungu pasipo na machafuko yatokanayo na mawazo yanayokuwa duniani. Ukiwa unamsikiza, unaweza kaenda kumcheki mtu anaitwa Paul Cain. Paul Cain ni mmoja wa injilisti ambao wamehubiri sana duniani, maeneo mbalimbali, na wametumiwa katika uamsho wa kuanzia miaka 1900 nadhani 30, 40 hapo. Ametumiwa sana na Bwana na familia yake kimsingi, kuanzia bibi yake kuja mama yake mpaka yeye mwenyewe, wamekuwa ni watu ambao wametembea katika vipawa vya Roho Mtakatifu sana. Unaweza kaenda kumsikiliza namna ambavyo alikuwa anatumia muda na Mungu. Ukienda kwa Google Paul Cain utakuta historia yake na utumishi wake. Paul Cain anasema nini kilikuwa kina anafanya, ni watu walikuwa wanamuuliza nini sababu ya kwamba Mungu anakutumia kwa kiasi kikubwa, ni nini sana sana? Anasema kutumia muda na Mungu. Na sio kwamba nimeitoa hiyo kwa Paul Cain, nilifahamu of course kwa mafundisho ya watu wengine na mafunuo ya Roho Mtakatifu, lakini nilikuja kuona zaidi pia baada ya kusikiliza namna alivyokuwa anafundisha na shuhuda yake zake, kwamba alikuwa anatumia muda mwingi pamoja na Mungu kabla hajaenda kuhudumu madhabahuni. Kama labda kesho anaenda kuhudumu madhabahuni, au kwa sababu yeye alikuwa kwenye huduma wakati wote, anaweza kukaa asubuhi mpaka jioni. Na anapotoka it's funny, inachekesha, lakini ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anatembea na Mungu. Anapotoka kwenda kuhubiri, alikuwa anachukua kitambaa anajiweka kwenye macho ili anapokuwa barabarani asiwaone watu wakajichanganya. Na alikuwa anatamani hata awe na muda wa kuongea na watu wengine, kukutana na wachungaji wengine, kufanya nini, kwa sababu alikuwa anaona inaweza ikasababisha roho yake isiwe sensitive kumsikiliza Roho Mtakatifu. Na sisemi kwamba ufanye hivyo, no, nataka kutoa mfano tu kuonesha namna ambavyo kutumia muda na Mungu inaweza ikawa ya baraka sana. Mwingine naweza nikamtoa mfano mashuhuri sana hapa Tanzania, Askofu Moses Kulola, ambaye ukisikiza shuhuda zake naye utamsikia anapozungumza kuhusu kutumia muda na Mungu, ambavyo yeye alikuwa anatumia muda na Mungu yeye binafsi. Unaweza ukacheki shuhuda yake au hata mtoto wake mmoja huwa ana jina lake limenitoka, huwa anakuwa anatoa shuhuda za maisha ya baba yake. Kwa hiyo unaweza ukamsikiliza ukaona namna ambavyo msingi wake ulikuwa katika kutumia muda na Mungu. Na ni vizuri kuangalia mifano ya watu ambao wametembea na Mungu vizuri na wana shuhuda, ili kuweza kujua na sisi siri gani ambazo zinakuwepo katika hayo. Na sio lazima mwingine anasema kwamba inabidi uwe mchungaji. No, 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 no. Au inabidi uwe mtumishi mashuhuri. Hapana. Hii inakusaidia wewe binafsi kwenye maisha yako. Mwingine anasema kwamba yumkini labda mimi ni kwa sababu ninahubiri pia ndio maana nimekuwa nafanya hivi. Nilifahamu hizi kwa neema ya Bwana tangu nikiwa sekondari, nikaona muda huo kila siku nakuwa na muda angalau saa moja na Mungu. Nakumbuka nilipokuwa nimemaliza tu form 4, nikawa na hiyo tabia kila siku natamani niwe na angalau saa moja na Mungu kila siku, angalau niwe saa moja na Mungu. Na nikaona inawezekana katikati ya ubize, katikati ya nini, inawezekana kutenga muda na Mungu. Na sio kwamba ina substitute muda wa ibada, na huu ni muda binafsi na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo natamani na kuchochea kwamba inawezekana kutumia muda na Mungu, na kuchochea inawezekana kutumia na muda na Mungu, na utaona muda wa kutumia na Mungu kwamba ni mchache. Kwa hiyo nirudi tena kwenye hii sehemu ya kuabudu na Na kumtafakari Mungu au I mean, kukaa kimya mbele za Mungu pamoja na kumsifu Mungu. Mwingine unaweza kuwa una uwezo wa kuimba vizuri hata kama hauna uwezo. Kimsingi unaweza ukawa unamwimbia Mungu. Mungu ajali sauti yako ikoje, anajali moyo wako. Ukiwa una kipawa cha kuimba ni vizuri zaidi. Ukiwa na kipawa cha kupiga kinanda ni vizuri zaidi. Mara nyingine mimi si mtaalamu wa kupiga, lakini mara nyingine huwa najaribu kufanya hivyo katika muda wangu na Mungu. Lakini ninakuchochea kwamba unaweza ukawa kama una hivi vifaa, una uwezo. Daudi alikuwa anafanya hivyo. Na hii inaitwa kumhudumia Mungu. You minister before the Lord. Unamhudumia Mungu. Mungu anapenda kusikiliza mapigo ya mziki wa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukawa unapiga kinanda pale unamwabudu Mungu. Unaweza ukawa unapiga gitaa unamwimbia Mungu. Unaweza ukawa unamwabudu Mungu pamoja na music system yako peke yako. Au labda unaweza mara nyingine unaweza ukawa na mke wako na familia yako, mnatenga muda kwamba muda fulani nitakuwa na Mungu. Na sio issue ya kurush. Nitakuja kuzungumza hapo baadaye vitu vya kuavoid katika kutumia muda na Mungu. Kwa hiyo ni sehemu ya muhimu sana kukuza kiroho chako. Ni sehemu ya muhimu sana. Unamwabudu Mungu, unakaa mbele zake, unamsifu Mungu kwa maneno mazuri, unamtukuza Mungu, unampa sifa Bwana. Sasa unavyoendelea kufanya hivyo, ghafla roho yako inaanza kuwa active. Kwa nini? Kwa sababu unavyoendelea kufanya hivyo maana yake una engage, unajihusisha na Mungu, unajihusisha na roho yako ambayo imeunganika na roho ya Mungu. Automatically mwili unaanza kufifia. Mwili unaanza kufifia, mwili unaendelea kufifia, mwili unaendelea kufifia. Ghafla unakuta utashi wako mwingi umekuwa kwa Mungu, unaanza kuomba vizuri. Kama ni mambo ya kuomba au kunena kwa lugha, ghafla unakuta umejazwa Roho Mtakatifu. Na mara nyingine hata kama hujajazwa Roho Mtakatifu, moja ya namna ambazo unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu kirahisi sana ni hiyo. Unaendelea kumsifu Mungu, unamtukuza Mungu, unamwabudu Mungu, uko peke yako, unaendelea kufanya hivyo, unaendelea kufanya hivyo, ghafla unakuta ndimi zimekuja. Na watu wengi wanasema nilishajazwa Roho Mtakatifu. Usitaki kuwa na historia ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Unabidi uwe unajazwa Roho Mtakatifu kila siku. Inabidi unanena kwa lugha kila siku. Inabidi unakuwa unabubujika kila siku. Inawezekana. Hakuna limitation. Kwanza Mungu kama Mungu atakwambia umebubujika sana sasa hivi inatosha. No. Kwa hiyo unaweza uka improve maisha yako na mahusiano yako na Mungu. Na kama nilivyosema mwanzo, nilivyofundisha kuhusu umuhimu wa kutumia muda na Mungu. Katika huu wakati ndipo Mungu anavyoshughulika na vitu kwenye maisha yako ambavyo huvijui. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nafanya kazi fulani hivi na kuna watu walikuwa wako chini yangu, nilikuwa kiongozi wao na nilifanya kwa muda mrefu na kazi mara nyingi ilikuwa nilikuwa busy na kukutana na pressure nyingi. Ghafla nikaanza kuona nimekuwa mkali. Yaani of course nilikuwa sijajiona mara ya kwanza, nikawa nimekuwa mkali. Kitu nakuja nakuwa mkali, nakuwa mkali. Kuna wakati katika huu muda wa kutumia muda na Mungu, ghafla nikaanza kusikia kwenye roho yangu kuna emptiness, kuna upweke fulani umekuja ambao huu sio mimi. Roho Mtakatifu akashughulika na mimi kwamba umeanza kuwa mkali. Oh, nikatubu mbele za Mungu. Nikaona kabisa kweli nimeanza kuwa treat watu tofauti na ambavyo nilikuwa na wa treat mara ya kwanza. Nikarudi nikawa mnyenyekevu, nikafurahia maisha, na sio kwamba nikavyokuwa mkali nilipata matunda makubwa. Hapana, ni kwa sababu mimi mwenyewe tu nilikuwa nimepata udhaifu kwa sababu ya pressure za duniani, ambazo pressure za duniani zinatokea mara nyingine. Nakumbuka pia zamani mimi nilikuwa na hasira sana. Moja jambo ambalo nasema Mungu alinisaidia kupitia kutumia muda na Mungu. Mimi nilikuwa na hasira sana. Kwa wale ambao walikuwa wananifahamu zamani, especially kabla sijaokoka. Lakini nilipokuwa natumia muda na Mungu, ghafla hasira ikaanza kupotea pole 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 pole. Sio kwamba sichukii, nachukia, lakini sio kuchukia kule kwa hasira ambayo inakuwa mara kwanza, ilikuwa mara kwanza kwa sababu ya kutumia muda na Mungu. Na hata mara nyingine nakumbuka nikaanza kuona hata wakati niko shule sasa, hata watu wakinionea inabidi ni act kama vile nimechukia, kwa sababu ninaona sasa sio kwamba nimechukia ukweli, kwa sababu baada ya kuanza kutumia muda wa Mungu, Mungu akaiua ile hasira ambayo ilikuwa ndani yangu. Na kama una tatizo la hasira, hakuna namna nzuri, I mean sisemi hakuna, lakini moja ya namna nzuri ya kumaliza tatizo la hasira, kutumia muda na Mungu. Yaani linakwisha kabisa. Mimi nina ushuhuda huo. Nina ushuhuda huo. Una addiction yote ambayo inakusumbua, anza kutumia muda na Mungu. Utaanza kuona Mungu anaiua hiyo addiction, yaani anaikata kabisa, anaibomoa. Roho yako inaanza kuwa sensitive kwa Mungu.
Na ukishatumia muda na Mungu kwa muda fulani, yani unavyoendelea kutumia muda na Mungu, nilifundisha pia hiyo kwenye umuhimu kwamba maisha yana ulimwengu wa roho una act kwa pattern, unakuwa na mzunguko. Ni kama nikasema ni kama bakteria au virus wana mzunguko, wakifika level fulani wanabadilika au wanakufa. Kwa hiyo hivyo hivyo inavyokuwa katika matumizi muda na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unatumia muda na Mungu, roho yako inakuwa activated, mapepo yanakuwa yanafanya kazi katika seko. Ukipita muda fulani upo consistent, yanakufa. Au niseme tumia neno nakufa, mapepo hayafi, yanashindwa kushikilia, yanakuachia moja kwa moja. Na hata kama mtu unashughulika, una tatizo, unasumbuliwa na mapepo, anza kutumia muda na Mungu. Yaani kuna pattern ambayo ukishaiweka ukapita eneo fulani, yani ukapita muda fulani hivi, tayari kuna watu ambao nakumbuka nilikuwa wana matatizo, wanasumbuliwa na mapepo, mnakemea nini na nini, wanarudia. Unakuta labda mmeenda naye kwenye huduma au mmeingia kwenye kufanya kazi fulani ya Mungu, alafu mkawa mna pattern sasa, mna ule mzunguko kwamba muda fulani ni maombi, muda fulani muda wa kuhudumu, muda fulani maombi kuhudumu, maombi kuhudumu, maombi kuhudumu. Mkimaliza muda fulani hivi, unakuta hiyo roho haimrudii tena kwenye maisha yake. Yaani hata kama akija kwa sababu ameshatumia pattern, yani roho yake imetengenezwa, imekuwa ina nguvu kiasi kwamba au utashi wake umekuwa activated kiasi kwamba hauwezi tena ukapokea kitu fulani cha kimwili. Kuna kitu ambacho sio jaribu kwangu. Kwa mfano mimi nikusema ukweli, ukiniletea pombe, there is no way. Yani hata sijui uiweke lebo gani hiyo bia, yani haiwezekani ikawa jaribu. Sasa sijatamani kuongea na vitu vingine vingi tu. Wala hata yani kwa nini? Kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo yani hiyo ilishavunjika. Na kuna mtu mwingine akiona pombe tu tayari ni shida. Unaona? Lakini hiyo pia inaweza kuvunjika. Addiction yoyote ukianza kutumia muda na Mungu ukakaa kwenye hiyo pattern inavunjika. Sasa wow, mambo ni mengi sana. Sitamani video iwe ndefu sana. Kukaa kimya mbele za Mungu. Na yote nitakupa mistari kuhusu kuabudu. Unaweza kusoma Waibrania 11:21, unaweza kusoma Ufunuo 1 mstari wa 17. Waibrania 11:21 tunamsoma Yusufu alipokuwa anabariki. Biblia inasema kwamba akainama akaabudu. Unajua nilipokuwa natafakari huo mstari, kumradhi. Nilivyokuwa natafakari mstari nikaona namna ambavyo Biblia mpaka inakuja kumwandika Yusufu anafanya kitendo, Yakobo anafanya kitendo, anainama, anabariki wana wa Yusufu. Katika kawaida unaweza ukachukulia tu no, ukachukulia tu mbona ni kama kitendo alikifanya dakika moja. Yumkini alikifanya kwa muda mrefu. Yumkini ilikuwa ni tabia yake ya kufanya hivyo mbele za Mungu. Wakati mwingine mbele za Mungu unapofika unaweza kukuta hauna maneno, unafika unajilaza tu pale, au una sujudu, au naweza kusema alafu umekosa maneno, lakini hiyo action yako inakuwa ni action ya kuabudu, inakufanya unasogea mbele za Mungu. Namsoma pia kitabu cha Ufunuo 1:17, Yohana alipomwona Bwana Yesu alipofanya nini mbele zake? Akainama akaangua kifudifudi, out of worship, akawa kama vile ameanguka mbele zake, amejilaza mbele zake, out of worship. Unapokutana na uwepo wa Mungu unaanguka kuabudu. Sasa unapojiandaa kukutana na uwepo wa Mungu, anguka kuabudu, alafu utaona namna ambavyo uwepo wa Mungu unakuwa ni rahisi kusogea kwako. Unaona? Utasoma pia kusifu Zaburi 100 mstari wa 4, nimeshaisema wakati nafundisha. Lakini pia napenda kukaa kimya mbele za Mungu. Unaweza kusoma Zaburi sura ya 27 yote, lakini sana sana mstari wa 4 utaenda kusoma. Kukaa kimya mbele za Mungu, yani umeachilia, yani you are empty, you are empty. Sijui unanielewa, hauna kitu yani. Unaenda tu pale mbele za Mungu afu unajiachilia. Yaani sijui nisemeje. Mara nyingi tunatamani tukifika mbele za Mungu tuwe na kitu cha kusema. Akili ya kawaida anasema ukifika pale anza kuomba, Baba. Nilikuwa nawaza hivi Bwana Yesu alivyokuwa ameenda Getsemane katika kuomba, alivyofika akaomba, my Father, kikombe hiki kiniepuke, mapenzi sio mapenzi yangu lakini mapenzi yako yatimie. At that very moment, baada ya hilo ombi, hiyo sentence kutoka, Yesu alikuwa anafanya nini? Anazungumza nini mbele za Mungu? I don't know, labda alikuwa ananena kwa lugha, lakini nataka nikae Biblia haijasema, na naamini Biblia haijasema kwa sababu Mungu anatamani Roho wa Mungu atuongoze zaidi kuliko kufuata formula.
Mapenzi yako yatimie. Anapomaliza hapa, ninawaza huenda Yesu alikuwa anakaa kimya, just there silent, silent, kimya tu mbele za Mungu. Baada ya saa moja anaomba tena, e Baba, kikombe hiki niepuke, sio mapenzi yangu lakini mapenzi yako yatimie. Machozi yanatoka kwenye macho yake, analia, machozi yanatoka. Biblia inasema hadi machozi ya damu yanatoka. Yuko tu pale mbele za Mungu at that very moment. Hiyo huwa ni ya muhimu sana na inatokea mara nyingine unapokuwa unatumia muda na Mungu. Unaweza ukakuta unafika unakaa kimya, alafu au unaweza ukaanza kukaa kimya, au unakuta katikati ya maombi umefika sehemu umeomba, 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 then umekaa kimya. Wakati mwingine mtu anaweza kadhani ukifika wakati wa kukaa kimya ninyanyuke niondoke. No, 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 don't leave. Au maneno kukata haimaanishi Roho wa Mungu amemaliza kushughulika na wewe katika wakati, au amemaliza wakati wa kukaa na wewe. Kimsingi mara nyingi Mungu anatamani tunapokwenda mbele zake yeye awe na muda zaidi wa kuongea kuliko sisi tunavyokuwa na muda wa kuongea. Kwa hiyo unaweza ukaenda mbele za Mungu alafu ukakaa kimya. Sasa tatizo ni kwamba natamani yule muda ninapokaa kimya mimi niweze kuelewa kile ambacho ninakisema. Lakini Biblia tuoneshe kwamba ni muhimu sana sisi tuweze kuelewa kile ambacho Mungu anasema kwenye mioyo yetu. Kuna muhimu sana wa roho zetu kukamata kile ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yetu. Ili tunapotoka hapo tunatoka kama watu tuliobadilika. Na ndio maana kuna kunena kwa lugha ambako roho zetu akili zetu zinakuwa hazina matunda, hazielewi. Lakini Mungu ananena vitu vya siri pamoja na roho zetu. Kwa kuna wakati Mungu anakuwa anazungumza na roho pasipo kuzungumza na mwili. Lakini kwa unapoenda kukaa mbele za Mungu na umekaa kimya, kuna muunganiko wa mbingu na roho yako ambao unaendelea kuflow. Na ni wa muhimu sana, ni wa muhimu sana. Kwa hiyo unaweza ukakaa kimya mbele za Mungu. Kuna wakati unaweza kutafakari. Hasa kutafakari ni kupana. Kutafakari unaweza kuwa unazungumza maneno ya kumwambia Yesu nakupenda. Na mara nyingine unaweza kuwa unaimba tenzi, Yesu nakupenda mali yangu. Yesu nakupenda. Mara nyingi mimi huwa napenda kutafakari nikiwa ninanena maneno ya kurudia rudia kwa muda mrefu. Kwa kurudia rudia kwa muda mrefu na una utafakari uzuri wa Mungu. Au unaweza kuwa unatafakari vitu ambavyo unaweza kuwa unatafakari vitu ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yako, na vitafakari, unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu asante, Mungu asante kwa hili. Unatafakari, unayatazama yale mambo. Au mara nyingine unaweza kuwa unatafakari andiko, unalisoma neno la Mungu na kulitafakari, unalifikiria neno la Mungu. Hapa ilikuwaje? Mbona Biblia inasema hivi? Hapa inamaanisha nini? Hapa inamaanisha nini? Hapa inamaanisha nini? Mara nyingine Mungu anaweza kukupa hadi maono wakati wa kutafakari. Nakumbuka kipindi fulani mambo fulani yalikuwa nayawaza. Ya kwenye Biblia kabisa. Mungu akanipa picture ya hiyo jambo lilikuwaje, akanichukua kwenye wakati wa hiyo scene, sitaitamka hiyo scene ambayo ilitokea kwenye Biblia au action fulani ilitokea kwenye Biblia, kwenye historia ya Biblia, actually Agano la Kale. Kwa hiyo nikawa kwenye lile eneo ninaona kila kitu kinachoendelea, alafu nilivyoona pale nikaja kuunganisha kwenye maandiko, nikaona it's exact, nikaelewa nini kilikuwa kinaendelea. Unaona? Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa maono pia kupitia kutafakari neno la Mungu. Kutafakari neno la Mungu ni kuzuri sana. Na unakumbuka Mungu anavyozungumza na Yoshua mwana wa Nuni. Maneno haya tusome Yoshua 1:8. I like this verse. Joshua 1:8. Like this verse. Thank you Holy Ghost. Nasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na mambo yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Anasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, uyatafakari maneno yaliyopo kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ni jambo la msingi, unaweza ukawa unatumia pia hiyo. Lakini sehemu nyingine ya kukaa mbele za Mungu, unaweza ukaenda mbele za Mungu kusoma Biblia. Unaona? Unaweza ukaenda mbele za Mungu kusoma Biblia. Hiyo kuhusu kutafakari, unaweza pia ukasoma Zaburi 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Utakuwa utasoma kwa muda wako binafsi. Pia unaweza kusoma neno la Mungu, kusoma neno la Mungu Biblia. Sasa hii ni challenge kwa watu wengi sana katika siku za leo. Tumesoma hicho kitabu cha Yoshua 1:8, umesikia maneno aliyosema hapo. Kwa hiyo kusoma neno la Mungu Biblia, nenda kasome neno la Mungu Biblia. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Sasa neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu roho yako inakula. Sikia, Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno ni Bwana Yesu, na sisi Yesu anawaambia kwamba mule mwili wangu na munywe damu yangu. So we have to eat Jesus, na tumkule Yesu. Tunamkulaje Yesu? Ni kupitia kusoma neno la Mungu. Na Biblia imeandikwa ni neno la Mungu. Unapokuwa unasoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki kina point kwa Yesu. Kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana kinamwelezea Yesu. Kitabu cha kuanzia Matendo mpaka Ufunuo kina point kwa Yesu. Like that was Jesus. Yule ndiye alikuwa Yesu, ndiye mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo Mathayo, Marko na Luka, huyu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Mwanzo mpaka Malaki, anayekuja yule ndiye mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo unaona unapokuwa unaisoma Biblia inakupa kumfahamu Yesu deep. Nakumbuka, this is amazing. Nakumbuka nilikuwa napenda kuwafundisha watu kwamba unaposoma Biblia unamfahamu Yesu, unaposoma Biblia unamfahamu Yesu. But nilikuwa sina nani sana. Unaelewa ni ufunuo ambao nilikuwa nimeupata binafsi. Kwa nilikuwa nawasisitiza watu wasome Biblia ili wamfahamu Yesu au wapendwa. Sasa siku moja nilikuwa nimepanda treni China na toka mji mmoja kwenda mji mwingine, dada mmoja akawa amekaa pembeni yangu, akaniuliza kuhusu Biblia, nikaanza kumwambia habari za Mungu, nikamfundisha. Nikakutana naye siku nyingine, nikamuongoza sala ya toba, nikamwombea, nikampeleka kanisani. Dada akampa Yesu maisha yake. Sasa nilipompa Biblia akaenda kusoma. Siku moja akanitafuta akaniambia, kumbe Biblia yote inamzungumzia Yesu. No, woo, ikasink kwenye moyo wangu, ikaingia ndani ya moyo wangu. Kweli Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa huyu ni mtu ambaye hajawahi kusoma Biblia. Kwa baada ya kutumia muda wake sasa kwanza kusoma Biblia na kusoma Biblia, akaanza kuona anamuona Yesu, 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 Yesu. Kwa sababu kila kitu ambacho kinaingia kwenye akili yake akikitafakari kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kina point kwa Yesu. Kwa unaposoma Biblia unamjua Yesu. Unapomjua Yesu, sasa ipo vitu vya kiroho. Vitu vya kiroho vina operate kwa kufahamu. Knowing. The power in the spirit is knowing. Kwa unapokuwa unamfahamu Yesu, unaanza kumfanania Yesu. This is so powerful. Unapomfahamu Yesu, unaanza kumfanania Yesu. Sasa unaweza ukisoma Biblia kidini, au kuna wasomi wengi wa Biblia na wanaishi maisha ya dhambi kama kawaida. Hawa hawajamfahamu Yesu. Hata wanaposoma Biblia hawamuoni Yesu. Wanaposoma Biblia wanaona maandiko, wanaona kupiga hela, wanaona kazi, wanaona maisha ya kawaida. Lakini unaposoma Biblia ukaanza kumfahamu Yesu, ikaanza kusink, kuzama kwenye roho yako katika Roho Mtakatifu. Basi unapokuwa unafanya hivyo, unaanza kumfanania Yesu. It's so powerful. Kwa hiyo ni vizuri kusoma. Kwa hiyo unaposoma maandiko unaendelea kumfanania Yesu. Yaani unasoma unamfanania Yesu, unasoma unamfanania Yesu, unasoma unamfanania Yesu. Sasa unavyoendelea kumfanania Yesu, vitu vyako vya kimwili vinakufa, kwa sababu tabia zako kumfanania Yesu, kimsingi maisha yale yanaanza kureflect, yanapiga picha kwenye maisha yako ya kila siku. Unamfanania Yesu, kuna vitu vinakufa. Na ndio maana nakumbuka dada mmoja rafiki yangu akawa ameokoka na amekuwa rafiki yangu. Zamani alikuwa hajaokoka, alikuwa anaishi maisha duniani kweli kweli. Sasa baada ya kumpa Yesu maisha yake, akawa rafiki yangu, akawa anafanya baadhi ya vitu na mimi sikumwambia. Nilijua tu anafanya ni kwa sababu bado hajamfanania Yesu vizuri. Ana passion ya kuomba. Lakini mafundisho yake ukiangalia, of course kwamba ikatokea kwamba akapata mafundisho fulani ambayo hayakuwa sahihi sana. Lakini sikupata ruhusa ndani ya moyo wangu kwenda kumcriticize au kumfundisha kwamba unafanya nakosea. Kwa sababu niliona bidii yake imekaa katika mstari ulionyooka, nikajua Mungu kwa nikawa najitahidi tu kuwa karibu naye kwenye mambo ya kimungu, kwenye huduma pia tukawa tunaenda pamoja kwenye baadhi ya huduma, na alikuwa passionate, yani hadi yeye alikuwa ananikumbusha twende mtaani kuhubiri. Siku moja tu akaja akaniambia, "Kaka Amani, unaona hiki mbona kipo hivi na hiki kipo hivi na hiki kipo hivi, mbona hukuniambia?" Nikamwambia ningelikwambia tayari huenda ningeanza kutengeneza uadui na wewe. Ila nilijua kwamba Mungu atakuja kushughulika na wewe. Na ndio maana hata sikuwaji kukuzuia kwenda na mimi kwenye huduma wala nini, japo nilijua kuna vitu havijakaa sawa, kwa sababu nilijua over time Mungu angeweza kushughulika na wewe. Kwa hiyo unaposoma maandiko unaendelea kumfanania Yesu, unaendelea kumjua Yesu, na unapoendelea kumjua Yesu unaendelea kufanana na Yesu. Na ndio maana sio vizuri kujiexpose Kwenye vitu ambavyo vinachochewa na shetani, kwa sababu unavyoendelea kufahamu vitu au unaendelea kujiungamanisha au kukaa maeneo ambayo unasikia vitu ambavyo vinafanana na shetani, roho yako inaanza kufanania hivyo. I mean, kimsingi simaanishi roho, namaanisha utashi wako unaanza moyo wako, utashi wako, akili yako inaanza kufanania hivyo. Ikianza kufanania hivyo, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ikianza kufanania hivyo, unaanza kujikuta umeenda katika mstari ambao sio sawa. Kwa hiyo ndio maana naambia watu usisikilize nyimbo za duniani, kwa sababu unaposikiliza mapenzi, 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 akili yako inaanza kufanania hivyo. Ufikiri wako unaanza kufanania hivyo. Ghafla unaweza ukajikuta umezama kwenye hiyo, au tafakari yako imekuwa ni chafu kwa sababu umejiexpose kwenye eneo la namna hiyo. Katika ulimwengu wa roho ufahamu is very powerful. Very, very powerful. Na ndio maana hata mapepo yatamani kutoa siri zao. Hata wachawi watamani kutoa siri zao, kwa sababu wanavyoachilia siri zao wanakuwa weak. Na ndio maana Mungu anatoa mafunuo pia. Mungu akitoa mafunuo, akikupa mafunuo kuhusu jambo fulani, maana yake amekupa power over that thing. Akikufunulia hata kwa mfano mtu fulani anaumwa, Mungu akakufunulia. The other meaning ni kwamba kama hilo jambo linabadilika, Mungu amekupa power, utakapoenda kuomba hilo jambo linaweza likabadilika. Na unaweza kukuta ni jambo kubwa sana ambalo kwa level yako mtu wa kawaida hawezi akafikiria kwamba you can tackle it au unaweza ukashughulika nalo. Lakini kwa sababu Mungu amekufunulia, amekupa power. Anyway, nisiende huko leo, natamani kuzungumza kuhusu kutumia muda na Mungu. Sehemu ya mwisho ya kutumia muda na Mungu naweza kusema kwa leo ni kuomba. Sasa kuomba kuna maeneo mengi. Utasoma Zaburi 16 mstari wa kwanza mpaka 11. Utasoma Mathayo sura ya 36 ambapo Bwana Yesu alienda kuomba. Sasa yumkini siku nyingine nitafundisha kuhusu kuomba, nitaenda vizuri, lakini unapoenda mbele za Mungu usianze kwa kuomba vitu. Okay? Usianze kwa kuomba vitu. Ila uko mbele unapoendelea kutumia muda na Mungu unaweza kupata roho wa Mungu mara nyingi huwa anakuta kuna muda na kuchochea, sasa unaweza ukaomba. Nakumbuka kuna kipindi fulani baba yangu alinunua kitu fulani hivi. Sasa ni kama ile pesa ikawa imepotea kwa muda mrefu sana. Siku moja ikiwa anatumia muda wake pamoja na Mungu, Roho wa Mungu akamwambia ombea hii. Kwa muda mrefu, months, miezi imepita, akaliombea hilo. Alipoliombea kama hivi labda Alhamisi au Ijumaa, within a week akawa amepata pesa zake. Unaona? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa amelichochea. Mara nyingi tunadhani kwamba tukienda mbele za Mungu tukampa shida zetu basi Mungu anakuwa anaenda kutujibu. Kumbe Mungu anachokitafuta kwetu sisi ni mahusiano. Shida zetu tunaweza akazitatua. Na kimsingi anaweza kafanya makubwa zaidi ya yale tunayoyaomba na kuyawaza. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu, tunatumia muda pamoja na Mungu. Alafu Roho Mtakatifu anatuchochea sasa kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu kuhusu lile jambo au kuliko mambo, kuhusu mambo mengine ambayo ndio kwanza huenda tunahitaji maradufu kuliko lile ambalo tunaenda kuliomba. Imagine, kimsingi kama Mungu angekupa yote ambayo ungekuwa unayaomba, huenda ungekuwa pabaya sasa hivi. Kama Mungu angekupa yote ambayo ungekuwa unaomba. Kuna wakati uliomba, Mungu naomba nife, ungekuwa umeshakufa unajua. Kwa hiyo anyways, tunabidi tuombe sasa na mapenzi ya Mungu. Naingia sehemu ya pili na vitu vya kuavoid. Vitu vya kukaa navyo mbali. Nitaenda chap hapa. Vitu vya kuavoid wakati wa kutumia muda na Mungu. Jitahidi kuavoid vitu hivi. Mawazo yasiyohusiana na neno la Mungu au mawazo machafu. Usikumbuke vitu vichafu. Sasa ili usikumbuke vitu vichafu, cha kwanza inabidi ujitahidi kuto kujihusisha na vitu vichafu. Usijihusishe, usiangalie vitu vichafu. Ukikaa sana kuangalia movie, na movie nyingi zinakuwa na vitu vichafu, akili yako inaanza kuwaza hivi. Unaangalia watu wanatukana, akili yako inaanza kukaa hivi. Unaangalia, unasikiliza nyimbo chafu, akili yako inaanza kukaa hivi. Unapoenda mbele za Mungu, unaanza kukumbuka yale mambo, yanaanza kureflect. Kuna vitu huwezi ukaviavoid. Kwa mfano unakuta unasafiri kwenye mabasi, huwa napata tabu sana. Huwa mara nyingi ninaposafiri inabidi niweke earphones ili nisisikilize vitu vichafu na nini. Kwa sababu baadaye unakuta nimekaa peke yangu, wimbo fulani ambao unaongea vitu vichafu unaanza kugonga kwenye akili yangu, tayari inaniondolea ile. Na najua tuko duniani na hatuwezi kuavoid kila kitu, lakini Mungu ni mwenye neema na anatuwezesha katika yote, lakini lazima pia tujue namna ya kuto kujihusisha na vitu visivyofaa. Pia mawazo ya maisha ya kila siku. Unaweza ukawa unaenda mbele za Mungu afu unawaza, sina hela. Yaani mbona kama ile inaenda kukata. Hayo jitahidi sana kuya avoid. Hayo sio kwamba hayatokei, changamoto zipo, lakini inabidi unamtazama Kristo, looking unto Jesus. Ukimtazama Yesu ambaye ni mwanzo na anayekamilisha imani yetu. Kwa looking unto Jesus, jitahidi kufocus kwa Yesu. Kitu kingine, unapokuwa unapitia katika changamoto wakati unapoenda mbele za Mungu, jitahidi sana, hakikisha haumchukulii mwanadamu yoyote kama ni adui yako. Au hauna, your heart is settled, una mwili, una moyo ulio settled. Usiwe na adui, usiwe na mtu unamchukia moyoni mwako. Samehe.
Kwa sababu unapoenda mbele za Mungu afu umekosana na mtu, rafiki yako, mke wako, mume wako, ndugu yako, jirani yako, unaona inabidi unasamehe, unajisamehe mwenyewe kama kuna sehemu umekosea, lakini pia unasamehe watu wengine ambao wamekufanya vibaya. Kwa unapokuwa unasamehe, unaingia mbele za Mungu ukiwa na moyo ulio safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. So unapoenda mbele za Mungu wakati you want to have an encounter, tamani kukutana na Mungu, kwa unatamani kumuona Mungu, you have to have a clean heart. Inabidi uwe na moyo msafi kwa wakati huo. Kwa hiyo kimsingi na nyakati zote, lakini jitahidi sana. Pia jitahidi kukaa mbali na nyimbo za kidini ambazo hazichochei mahusiano na Mungu. Kuna nyimbo nyingi za kidini lakini hazichochei mahusiano na Mungu. Zinaweza pia zikawa zinapiga wakati huo. Nakumbuka kuna mtu fulani aliniambia, Amani, natamani tuwe na muda pamoja na Mungu. Kwa hiyo nikamwambia sawa, tukaenda sehemu tukawa tumekaa tunaanza kuomba. Sasa akaanza kuimba wimbo fulani. Adui zangu sijui wamefanya nini. Yaani ni wimbo wa kiroho, lakini nikawaza, of course nikaja kujua kwamba huenda bado hajapata ufunuo kwenye ile eneo, na sio kwamba nilimzuia, lakini yeye akawa nadhani Bwana ashughulike na adui zangu, adui zangu. Yaani anaanza kwenda mbele za Mungu, anachokiwaza wimbo anaoimba ni wimbo wa kuzungumzia adui zake. Unaona? Au mwingine anaenda mbele za Mungu akianza tu Baba navunja, Baba naharibu. Yaani unapokwenda mbele za Mungu unakwenda kwa unyenyekevu. Huu sio wakati wa kuvunja. Huu ni wakati wa kwenda kukaa mbele za Mungu. Baadaye Roho Mtakatifu ndo anaweza akai activate, anakwambia vunja kitu fulani, kemea kitu fulani. Kwa unaweza kwenda tu pale, ama unanena kwa lugha, ama unamwabudu Mungu, ama unamsifu Mungu, unakaa katika uwepo wa Mungu. Sasa mwili hautamani ukae na utulie. Mwili unatamani uwe vibrant, kwa sababu akili ya kibinadamu inakwambia ukifanya hivi, ukifanya kile utapata kile. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu cha muhimu cha kwanza ni mahusiano yake na wewe. Hicho ndicho cha muhimu sana. Mungu alimuumba Adam ili awe na mahusiano naye. Katika wanyama wote hamna anayeweza kuzungumza naye. Natamani uwe na wa kuzungumza naye. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa jitahidi sana kukaa mbali na pia kitu kingine ambacho inabidi kuwa nacho makini, sio tu wakati wa kuomba, lakini pia daily kwenye maisha yetu. Kuna nyimbo nyingi naweza kusema au vitu vingi vinaweza vikawa vya kidini lakini sio vya kiroho. Kwa jitahidi sana uwe unakaa na vitu vya kiroho. Kuna wakati of course kuna vitu vingine hata tuliompa Yesu maisha yetu na tunakuwa na muda wa ku have fun, wa kuwa na muda wa kufurahi. Kwa hiyo labda, lakini inapofika wakati wako wa mahusiano wa kukaa mbele za Mungu, jitahidi kuwa na kitu ambacho kina focus, kinaenda kwa Mungu. Kama ni abudu, ni abudu inayoenda kwa Mungu, sio abudu ya kujisifia. Kuna abudu, unamwabudu Mungu au unamsifu Mungu, lakini wewe unajisifia umo umo. Yaani unapofika huo wakati, you are a broken vessel. Wewe ni mtu ambaye umevunjika, unajiachilia mbele za Mungu. Ule ni wakati wa kumpa Mungu utukufu, hata isiwepo hata sehemu moja ya kusema ya kujisifu wewe. Yaani unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, lakini mimi ni mwana wako. Sasa rafiki yangu, wewe jiachilie mbele za Mungu. Baadaye kuna wakati wa kudecree and declare, wa kutoa matamko ya kutangaza katika ulimwengu wa roho. Pia Roho Mtakatifu baadaye anaweza akakuchochea ufanye kitu kama hicho. Ukaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu, mimi ni uzao wa kiteule, nini na nini. Sasa unaenda mbele za Mungu na maabudu Mungu, wewe ni mwema, asante ulikufa kwa ajili yangu, pokea sifa na utukufu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni uzao wa kiteule. Yaani sasa unabadilisha kutoka kwa Mungu umeileta kwako wewe mwenyewe. Na cha mwisho naweza kusema jitahidi sana usiwe na haraka ya kutoka. Unapofika kwenye hilo eneo, umeenda mbele za Mungu, usiwe na haraka ya kutoka. Yaani unaenda pale una set dakika 15. Nikimaliza tu alarm unaondoka. Na unaweza usiweke alarm katika kuweka alarm, lakini moyoni mwako ukawa umeweka alarm kwamba muda wangu hapo naenda kukaa ni muda huu. No, jiachilie. Na kama hii of course sio ya muda binafsi, lakini kama kwenye ibada zetu tungekuwa tunakwenda ibadani pasipokuwa na muda wa kuwahi kuondoka, yaani tukianza worship flow ikatokea, tuendelea kukaa hapo. Oh my God. Nitakuja kuongelea hilo labda siku nyingine Mungu akinipa neema. Lakini jambo la muhimu leo, usiwe na haraka ya kutoka mbele za Mungu. Utakapokwenda kukaa hapo na kumwabudu na kuendelea kufanya hivyo vitu ambavyo tumevisema, lakini vingine ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anakuchochea, huo wakati ni wakati mtakatifu. It's a holy moment. Ni wakati mtakatifu sana. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kutoka. Endelea kukaa hapo mbele za Mungu na endelea kufanya hivyo leo na kesho na kesho kutwa. Unapoanza inaweza kawa ngumu, ninakubali. Lakini kama nilivyosema, pattern, mzunguko.
Utakapoendelea, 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 itasink, itaingia kwenye moyo wako, alafu inakuwa ni kawaida. Na sio kwamba kawaida, unakuwa unautamani, you are longing for that time. Na ikitokea usipopata huo muda, unaumia, unatamani upate huo muda, unaomba Mungu nisaidie nipate muda pamoja na wewe. Mungu akubariki na akusaidie. Na natamani niombe ili neema Mungu izidi juu yako katika hili. Baba, katika jina la Yesu, for you are worthy, Lord. You are worthy to be praised, the Lamb of God. Asante kwa sababu ya kipindi hiki. Lakini asante kwa huyu ndugu anayesikiliza Yesu. Asante kwa sababu Bwana unaenda kuanzisha jambo jipya kwenye maisha yake. Na yumkini amekuwa na muda kukaa na wewe Yesu. Ninakusihi sasa, e Bwana, kwamba moyo wake ukachochewe kufanya zaidi sawa sawa na mapenzi yako. Mpe neema ya kutumia muda na wewe Bwana. Tunafahamu mahangaiko ya duniani ni mengi, lakini tunafahamu pia kwamba hayaishi. Na ni heri mtu yule apendaye kukaa nyumbani mwako. E Bwana, tunapaweka mahali patakatifu popote ambapo mioyo yetu inakutana na wewe. Mwingine ni kwenye kona ya kitanda anapokuwa shuleni au chuoni. Mwingine ni nyumbani kwake. E Bwana, msaidie awe ana muda na wewe. Mwingine Bwana anapokuwa barabarani wakati mwingi, lakini anatunza muda wake huo kwamba mimi nataka nitumie muda na Mungu. Wewe ni Mungu unaweza kumwezesha. Msaidie Bwana. Isaidie kanisa lako la siku ya leo. Isitokee Bwana unatuuliza kwamba tuweze kukaa nawe ingawa saa moja. Nakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki ambao umenisikiliza na naamini umemsikia Mungu akizungumza kupitia mimi. Karibu wiki inayokuja tutakuwa na kipindi kingine kizuri. Tutakuwa na mchungaji Mhayaya, powerful man of God, ambaye ametumia muda wake mwingi pamoja na kukua kiroho, I mean, na kutembea na Mungu, ameokoka miaka ya 70 mpaka leo anatembea na Mungu. Kwa hiyo ni mtu ambaye naamini atabariki maisha yako. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Next week tutaonana katika jina la Yesu. Amen. Thank you, Holy